Mambo ya unasihi,
Mm.
kuwafanya wanaume wawe comfortable, waweze kuzungumza.
Mm. Mhm.
Labda tufanyeje? Kwa sababu mwanzoni umezungumza sana kuhusu swala la malezi.
Yes, malezi na utamaduni.
Chimbuko kumbe ni malezi na tamaduni.
Yeah.
Kwa hiyo tufanyeje sasa ili tuweze kuwatengenezea mazingira rafiki hawa wanaume zetu, baba zetu, wajomba zetu, waume zetu, tuwatengenezee mazingira ambayo yatawafanya wao iwe rahisi kwao kufunguka.
Mm. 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 Cha kwanza ni kwamba jinsia zote mbili ziko prone, ila tunasema ahueni kwa jinsia ya kike kwa sababu yenyewe iko more like kuongea au kulia na wenzake. Lakini pia huduma hii kwa jinsia zote mbili zinatakikana kwa sababu baada ya kulia au kuongea pia inatakiwa upate sasa suluhu. Kwa hiyo kwa wanawake wana ahueni kidogo, lakini sio kwamba hii huduma inawatenga.
Kwa hiyo kulia na kuongea ni hatua ya kwanza.
Na ya kwanza, yes.
Kuna kitu kinafuata baada ya hapo.
Kwa sababu okay, kwa mfano ukishalia si unakuwa umepata ahueni, lakini nini ambacho kitakuchukua wewe kurudi katika normal life? Ile kukabiliana. Kwa mfano let's say labda mwanamke umetendwa, si ndio? Fine, umelia, umeongea na wanawake wenzako, umesikia vya kusikia kutoka kwa wenzio. Nini sasa ambacho kinakuchukua wewe kurudi katika normal life ili uweze kutrust tena uingie katika mahusiano? Kwa sababu usipopata huduma ya kinasii au kisaikolojia ukarudi katika normal life, utaingia katika mahusiano lakini utakuwa mguu pande. Utaingiza mmoja mmoja. Ndio ile tunatumia kwamba uking'atwa na nyoka hata jani likikugusa. Lakini mahusiano yanahitaji commitment, yanahitaji mchango wako pia katika mahusiano. Sasa what if labda ukaingia kwa miguu miwili? Inakuwa changamoto kidogo. Lakini kwa wanaume mazingira mazuri, kwanza kabisa ni tuna changamoto ya nani utamwambia
Si mwanaume mwenzio au mkeo.
mwanaume mwenzangu, sawa. Lakini ambacho nikiseme ni kwamba huduma zetu sisi za kinasii zinaongozwa na mambo makuu mawili. Jambo la kwanza ni usiri. Halafu pia huduma ya kinasii inapofanyika ni sehemu pia ya kisiri sana.
Haitakiwi kuwa wazi.
Kwa sababu yani unajua mimi naweza nikafanya unasii labda na mwanaume hapa, kama ni jambo lake binafsi, hata mamake mzazi hawezi kujua. Yani hata njie vipi. Kwa hiyo kwa wanaume cha kwanza kabisa ambacho naweza nikakisema, kutoa yale ya moyoni ambayo yanakusumbua si dhambi wala si kosa wala si jambo la aibu, au kulia si jambo la aibu. Kwa hiyo hiyo wanaume tutambue leo na wapi ambapo utaongelea. Kuna huduma professional ambazo ni huduma za kinasii na kisaikolojia.
Kwa kumbe tatizo ni wapi pa kusemea?
Wapi pa kusemea? Kwa sababu
Na itakuwa sawa. Kwa mfano David labda amekuja labda mteja asijue kama ni wewe, amekuja tu kupata huduma ya unasii, afu akafika pale akajua mtu mwenyewe anakufahamu. Wewe utakubali kumfanyia unasii?
Okay, sawa.
Au utasema bwana akuchukue tu huyu mwenzangu?
Na cha kwanza ni kwamba
Kufahamiana kunaweza kuathiri unasii.
kufahamiana kunaweza kuathiri, lakini kwa namna moja inaweza ikaathiri kwa sababu asiweze kufunguka vizuri au nini, lakini pia inaweza ikasaidia kwa sababu anakuwa sehemu salama.
Yule asiweze kufunguka vizuri. Okay.
Kwa hiyo inaweza ikaathiri, yani kichanya na kihasi.
Okay.
Hasi ni ile ataanza atanichukuliaje. Unajua, kwa mfano tukio lililotokea juzi la ukatili majumbani kwa dada yule star, ni kwamba kitu kikubwa ni kwamba mtu anaweza kaa na kaa kimya kuona atanichukulieje.
Unajua ile, kwa mfano mimi rafiki yangu anaweza akawa ananionyeshe namna gani alivyo strong, namna gani yuko vizuri financially au nini, lakini what if labda akaja akanifuata mimi akanambia na changamoto fulani.
Okay.
Kwa ile inaweza ikawa question mark kwake, lakini akifikiria ku open up na kuangalia huduma ambayo mimi naifanya, kwa sababu ukinikuta kazini ni kazini.
Okay. Na msikilizaji wangu wa Kabati la Vitabu, nafikiri mpaka hapo tumeweza kujifunza kwa nini wanaume si wepesi kutoa yao ya moyoni. Tumepata kuona pia madhara ya kutokufanya hivyo, lakini pia tumekuja na suggestions za nini kifanyike ili wanaume waweze kupata msaada ama waweze kufunguka vizuri. Ni mimi Ireene Kamugisha, niko studio na Boniface David, kwa pamoja tukizungumzia hasa hasa umuhimu wa huduma hii ya unasihi au counseling kwa Kiingereza. Wengi mnalifahamu neno hili, inawezekana unalifahamu neno hili kwa Kiingereza, lakini leo nikuambie kwamba kwa Kiswahili counseling inajulikana kama unasihi. Na kuacha na burudani, tukirudi tutapata bado tunaendelea kupiga story kadha wa kadha hapa na maswali yangu ya kizushi nimeyatoa kwenye kitabu chake. David anatuambia kwamba mwanaume lazima uwe na mipango ya kando ili kulinda njia kuu. Sasa sisi aje atakuja atufafanulie anamaanisha nini hasa, kwa sababu inawezekana haya ndo madhara yenyewe ya kuathirika kisaikolojia. Unakimbia, kumbe wewe una yako ya moyoni, lakini unaanza kutapakaa mtaa mzima ili uweze wewe kujiganga maumivu yako ya moyoni. Na msikilizaji wangu, tupate burudani, tukirudi tutaendelea kuzungumza mambo mengi yanayohusiana na huduma hii ya unasihi, lakini pia content yote hii chimbuko lake ni kwenye kitabu la cha Mhanga alichoandika. Msikilizaji wangu wa Kabati la Vitabu ya Right Back, jina langu mimi ni Ireene Kamugisha na hii ni Boresha Radio Online. Unatupata live kupitia www.boresha.online. Kipindi hewani ni kipindi chako pendwa cha Kabati la Vitabu. Kama ndo unaungana na sisi, niko na mwandishi Boniface David ambaye tulikuwa tunazungumzia kitabu chake cha Mhanga, lakini tumejikita zaidi kwenye umuhimu wa hii huduma ya unasihi, yani counseling, especially kwa wote, lakini mimi nimelenga zaidi kwa wanaume. Naonaga wanaume kidogo ni wagumu kwenye swala zima la kufunguka. Kabla ya kwenda mapumziko, David, nilisoma kwamba mwanaume lazima uwe na mipango ya kando ili kulinda njia kuu. Ili ni tatizo la kisaikolojia, ni athari au tabia hatarishi, yani sijaelewa. Hii kitu ni huyu Mudi alikuwa sijui anamwambia rafiki yake pale.
Nafikiri ni Chris ndo alikuwa anamwambia Mudi.
Ni Chris alikuwa anamwambia Mudi.
Yeah, kwa sababu ukiangalia karakta ya Mudi
Na kwa kweli wanaume wengi wana hii sijui niseme ni kanuni, kanuni ya kibaharia hii. Eti mwanaume lazima uwe na mipango ya kando ili kulinda njia kuu. Sasa nyoosha maelezo hapo.
Ukiangalia ni kwamba hiyo ni ile tulisema defensive mechanism. Kwa hiyo kwa mfano ukiangalia karakta ya Mudi kwenye kitabu ni kwamba Mudi alikuwa loyal. Alikuwa yeye ni mtu wa shughuli zake na mwanamke wake mmoja. Lakini sasa kilichotokea ni kwamba mahusiano yake yameyumba na inamuumiza kiasi cha kwamba hadi wafanyakazi wenzake sasa wameanza kuumia, kwa sababu alishaingia katika tabia hatarishi, anakunywa, alichukua live ambayo ya malipo, akaja akachukua live ambayo haina malipo.
Na inamuumiza.
Kwa hiyo yeye ni pombe muda wote na nyumbani kukaa peke yake. Kwa sasa sisi wanaume tuna ushauri wetu. Kwa hiyo kwa mfano na hichi kitu labda tukiweke sawa, ni kwa mfano unaweza ukamfuata mwanaume mwenzio ukamwambia,
Kumbe wanaume pia mna ushauri wenu.
ukamfuata ukamwambia iko hivi na hivi na hivi na hivi.
Okay.
Kama hajakucheka utasikia yani Kuna maneno yetu yale. Yani mbona unakuwa hivyo goigoi wewe? Hicho mbona kitu cha kawaida? Umeona? We tulia, kausha. Lakini uangalie mwenzako mpaka anakuambia yuko katika hali gani.
Yuko katika hali gani?
Umeona? Kwa hiyo kwa mfano hapo nimefika muda Chris anaona amwambie yetu Mudi kwamba sasa amwambie kama ulikosea kuwa na mwanamke mmoja.
Anampa msemo.
Kwamba okay.
Anaongea kwa kodi yani.
Kwamba unajua bwana, ili usiweze kupata stress lazima uwe na wanawake hata watatu. Yaani maana yake njia kuu ikikusumbua we huku unapata uweni. Na kwa mfano nafikiri hata mtandaoni kuna message ambayo waga na zagaa kwamba hakuna mwanamke anayejali akijua kama anatembea na mwanaume ambaye ana mke wake nyumbani. Kwa hiyo hiyo ni maneno fulani ambayo mwanaume anamwambia mwanaume mwenzie kwamba asingefikia huko kama angekuwa na mipango ya kando.
Nyie watu.
Kwa sababu yani angekuwa kama sasa ile unakuwa don't care kwamba okay, mi Aisha ananipa raha. Sasa kwa nini nianze kusumbuana na mama watoto labda nini?
Kuhangaika na yule kule. Kwa hiyo isewe ambayo nyewe mnaona kama vile inawasaidia kupunguza riski ya kupata maumivu makubwa au makali.
Yes, ndio maana unakuta
Nyie ni waoga pia wa maumivu sana inaonekana.
na hakuna jinsia inayoumia kama mwanaume.
Wewe maumivu yana mwenyewe.
Nakwambia tena, fuatilia. Yaani unajua, yani mimi nakwambia fuatilia. Yaani ni sasa na ukichukua takwimu za kujinyonga. Wanawake, unajua wanawake vitu vyenu mnavyotumia ni vile rahisi. Utapiga kelele barabarani, utafanya nini, au utasingizia kwamba nitajiua, nitafanya nini. Lakini vitu ambavyo ukikutwa navyo ambavyo wewe vitakuua, unakuta na Panadol 20. Sasa Panadol 20 hazimuui mtu. Ila mwanaume akiwa yuko stressed, ile effective ni kwamba yeye utamkuta kaning'inia moja kwa moja.
Anaga kunegotiate.
Yani utakuta kajitupa kwenye jengo refu. Yani kwa hiyo sisi tuna zile njia ambazo ni ngumu kuliko mtoto wa kike. Na sisi tunaumia, yeah, of course sio sahihi.
Lakini sio sahihi David.
Na sisi tunaumia kuliko mtoto wa kike kwa sababu hichi kifua si kidogo, utabeba mambo mangapi?
Mimi nasema sio sahihi David kuwa na mpango wa kando.
Of course, of course, of course, sana.
Bwana. Kuna ndo maana tunazungumzia haya mambo ili uweze kukabiliana nayo.
Yes, yes.
Kwa sababu unavokuwa unaendelea kutapanya maumivu kwa kifupi.
Yes. Yeah, kwa hiyo ni kwamba
Hamna kitu chochote unachotibu pale.
yeah, pale zaidi zaidi
Unaongeza tatizo.
unaongeza tatizo. Kwa sababu ukiangalia yani ule mpango wa kando inatumika kama defensive mechanism. Kwamba wewe unaona kwamba unapata ahueni. Kwa mfano unaweza ukawa unarudi nyumbani saa 5 usiku, umetoka kwa mpango wa nje, ukirudi pale kulala umeondoka, jua tu nyumba yako itakosa mahitaji ya msingi. Kwanza kabisa kwa mwenzio, kwa watoto kama wana familia, na ile pesa kidogo ambayo unaipata badala ya kutumia nje, kwa sababu nje of course tuna spend kuliko ndani.
Napata yumba. Umetoa siri ya kama.
Yeah, kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo viko pale.
Kwa mujibu wa kitabu chako unasema saikolojia inasema 80% ya watu huficha yanayowakumba kwa sababu wanaamini ni ngumu kwa wengine kuelewa maumivu yao.
Yes.
Ni kweli?
Ni kweli kabisa. Na hasa yeah, 80%.
80%? Kweli?
Yani hiyo sio hata ya kuuliza.
Yaani mimi sijaelewa kuficha huku ni kule kwamba sisemi kabisa, yani it's like nife nayo hii.
Aha, kama
Ama naweza nikaongea na mtu mmoja alafu nikachill.
Aha, hiyo ina maana moja kubwa. Unajua kwanza tamaduni na malezi yanatulea katika perfection.
Yes, hamna room ya imperfection.
Kwa kama nitakuja, yani kwanza ili jambo linaloniumiza, nafikiri kwamba nikimwambia Ireene kwanza atalipokeaje? Atalipokea kwa uzito gani? Kwa hiyo kama nitalisema, nitaliongelea katika defensive mechanism. Umeona? Sio ile direct, kwa sababu wewe
Nitaongea in a way ambayo mimi naonesha niko perfect.
uko perfect. Alafu pia utaongea yani ukiamini kwamba wewe huwezi kulibeba hilo tatizo.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Na msikilizaji wangu David ndio hivyo anatuambia kwamba 80% ya watu huficha yanayowakumba kwa sababu wanaamini ni ngumu kwa wengine kuelewa maumivu yao, na hii ndio sababu kubwa hasa unatakiwa uwe mkarimu kwa kila mtu, kwa sababu hujui mtu huyu amebeba nini au anapitia nini kwa wakati huo. Na uwe mpole pale mwenzako anapokuwa amekupa jibu baya pia. Kwa sababu pia inategemea na alichokibeba muda huo.
Ya, ni kweli.
Hawezi kukwambia bwana unajua mimi nadaiwa kodi. Anakupa tu jibu kulingana na stress alionayo, anajua utajisoti mwenyewe huko.
Na chingine, kwa mfano Uswahilini ambako tunakaa au majumbani huko, tuna ile kwamba nikimwambia zaidi atanitangaza.
Atanitangaza.
Alafu ya, na unajua mpaka unatangaziwa, nafahamu, unajua mpaka unatangaziwa.
Na wapo wanaotangaza bwana, kwani mbona unajifanya kama hujui?
Hii mitandao ya kijamii sasa hivi imetupa maisha ambayo sio yetu. Yaani mimi kwenda photoshoot nikalipia 3,000, kuna life fulani ambalo
Wanataka kulitengeneza.
la juu ambalo sisi tunaishi mitandaoni. Kwa sababu mtandaoni hamna mdhaifu.
Kabisa.
Kwa mfano ukienda Twitter mtu anasimama na waziri anajibishana naye kabisa hivi. Ukija mitandao yote, kwa hiyo na mimi ninacho na unacho, iko hiyo. Lakini katika real life, maisha ground ni tofauti kabisa. Kwa hiyo sasa mile sasa inakuja inaanza kukuzuia, sasa inakuwa kama mzigo kwako, inakuwa burden kwamba hata nikimwambia na jinsi anavyonichukulia au watoto wangu anavyowachukulia, alafu nije nimwambie nina changamoto hii, yeye ataibebaje? Kwa hiyo ni kiatu, yani tuna ile kwamba kiatu hakimtoshi.
Kwa hiyo watu pia wanaangalia safety ya pale wanapozungumza mambo yao.
Yeah. Yes.
Ukishaonekana wewe ni tia maji tia maji, ndo
Yani ile hamna mtu ambaye anakubali kuwa weak.
hamna mtu ambaye anakubali kuwa weak.
Yeah.
Alright, msikilizaji wangu wa Kabati la Vitabu, bila shaka umeelewa kabisa huduma hii ya unasihi, lakini umepata kidogo kupata kujua kitabu cha Mhanga hasa kimelenga nini na kwa nini ukisome. David hapa ametuelezea umuhimu wa hizi huduma za kinasihi mwanzoni kabisa, ametuelezea kwa nini uende kwenye huduma za kinasihi, ni kwa sababu ya safety pia mojawapo, kwamba watu wanaogopa kusema mambo yao kwa sababu hawana uhakika kama lile jambo litakuwa salama mikononi mwa fulani. Kutangazwa, yani kwa kweli kila mtu hapendi mambo yake yatangazwe jamani. Kwa kwenye huduma ya kinasihi kuna privacy. Hivi itakuwaje mtu akivunja huo mwiko?
Yes. Cha kwanza, yani hamna mwiko ambao unaweza ukavunjwa.
Yani mnasihi mimi nakuja na kuamini na siri zangu nzito kweli kweli.
Yeah.
Kwa mfano nimekuja nimeconfess kwamba nimeua. Utanifunga?
Hapana.
Sio kinyume cha sheria hicho.
Ni kwamba pale umekuja kwenye huduma za kinasihi na sisi huduma zetu zinaongozwa na kisiri.
Kabisa. Nimemchoma kisu, bahati mbaya nimemuua, nimekimbia. Hapo unavyoniona nimetoka sijui wapi wapi, ndio nimekuja hapa.
Yes.
Kwa kweli hali yangu tete.
Aha, mimi nitadili na wewe psychologically na si kukupeleka sehemu nyingine.
Kazi yako wewe ni kudili na mimi psychologically.
Yeah, unless nimeletewa na labda polisi station.
Bye. Oh.
Yeah, pale ndipo naweza nikatoa.
Uka nini?
Yeah, au yeah, kwa labda kama ni medical issue pia pale naweza nika disclose, lakini si kwa mzazi, si kwa mpenzi wako, si kwa mtu yoyote. Hakuna kitu chochote ambacho kinatoka nje ya counseling room.
Kweli?
Yeah, nje ya therapy session hamna kitu ambacho kinatoka.
Yani, okay, sawa sawa.
Na ukiona yani sheria imevunjwa, maana yake unaweza ukamfunga huyo mnasihi.
Basi. Unaweza kumfunga.
Yeah, ni sasa na daktari.
Lakini hata nikikufunga mambo yangu si ndo tayari ushaharibu
Yani hilo ni kosa kubwa, yani unakuwa disqualified. Yani unaweza ukanyang'anywa hata vyeti.
leseni ya kufanya hiyo huduma.
Yeah. Yes.
Okay, sawa sawa. Na msikilizaji wangu, sina shaka kabisa umeweza kutuelewa siku ya leo. Basi kama wewe unaona si mwepesi sana wa kuzungumza zungumza, huduma hii ipo kwa ajili yako, na tunaleta utahayari huu kwenu muweze kuelewa kwamba huduma ya kinasihi ipo, na msiwabanebane sana wachungaji jamani. Na viongozi wa dini, maana wale sasa ndo wamegeuka kuwa wanasihi.
Yeah, hiyo ni
Watu wengi wanakimbilia kule, lakini kumbe kuna huduma professional kabisa, watu wanatoa huduma hii. Kama unaenda kwa ajili ya maombi sawa, ruksa, lakini wengine mnaenda kwa huduma ya maombi mnaishia kupewa unasihi.
Yeah, of course na yeah, sijui kama anaweza nikalisema.
Naam.
Nilikuwa najaribu kuangalia namna ya kupeleka proposal kwa makanisa. Nilishakutana na baadhi
Kuwepo na huduma ile pale kwenye makanisa itasaidia sana nafikiri.
ya, kwa mfano Morogoro KKT ni macounselors walikuwepo, lakini pia unafanyiwa training ili uwe kama spiritual, kulikuwepo na spiritual counselors, lakini pia tulikuwepo counselors wa kawaida.
Okay. Okay, sawa sawa.
Yeah.
Na hiyo ni suggestion nzuri kutoka kwa David. Msikilizaji wangu, na kushukuru sana kwa usikivu endelevu ulioendelea kunipatia leo. Jina langu mimi ni Ireene Kamugisha na nilikuwa na mazungumzo na Boniface David, mwandishi wa kitabu cha Mhanga. Na David, kwa kifupi sana, watu wakihitaji kitabu chako wakipateje, au wakihitaji huduma yako utuambie, labda wakupate kwa namba ya simu faster ili tuweze kumaliza, maana muda uko rafiki sana kwetu sasa.
Sawa, kitabu cha Mhanga kinapatikana Mbeya, kinapatikana Dar na Tanzania kote kwa ujumla kwa gharama shilingi 10,000. Mawasiliano yangu au ya kuweza kufika ofisini kwetu pale Tumaini Counseling and Psycho.